Na ikiwa siku nyingine tena tunawakaribisha tena katika kipindi kizuri cha Tumaini katika Sifa kwa mfululizo wa programu hii katika kufuatilia TV yetu ya Dede TV TZ. Na leo tutakuwa na kwaya ambayo itatubariki kwa nyimbo, hivyo niwakaribishe kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Yesu kwa wakati mwingine tena kuwepo pamoja nasi katika kipindi hiki, katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Kama alivyosema mwenzangu tena ambaye ni mwongozaji mwenzangu katika kipindi hiki cha Tumaini katika Sifa siku hii ya leo. Na wakati huu sasa, kabla tujaenda kusikia chochote kutoka kwao, naomba tupate kwanza muziki. Na hapa tunaenda kupata nyimbo mbili za kwanza, na baada hapo tutaingia katika mahojiano ya siku hii ya leo.
Watu wengi wa dunia tumepotea mbali na Bwana, tumemuacha Mungu wetu, twaipenda dunia. Na wakati Bwana atuita, ndugu yangu uko wapi? Achana na ya dunia hii, jikabidhi kwake Mwokozi. Watu wengi wa dunia tumepotea mbali na Bwana, tumemuacha Mungu wetu, twaipenda dunia. Na wakati Bwana atuita, ndugu yangu uko wapi? Achana na ya dunia hii, jikabidhi kwake Mwokozi. Mimi Bwana ni mdhambi, tena ninarudi kwako, nipokee. Nimejua wapi nimekosea, naomba Bwana nipokee. Mimi Bwana ni mdhambi, tena ninarudi kwako, nipokee. Nimejua wapi nimekosea, naomba Bwana nipokee. Bwana akuita sasa, njoo kwake uliyepotea na kulemewa nazo dhambi, akupumzishe. Hata kama umetanga mbali, kimbilio ni kwa Yesu aliyeshinda kifo mauti, hatashindwa kukushindia. Bwana akuita sasa, njoo kwake uliyepotea na kulemewa nazo dhambi, akupumzishe. Hata kama umetanga mbali, kimbilio ni kwa Yesu aliyeshinda kifo mauti, hatashindwa kukushindia. Mimi Bwana Bwana nipokee. Ipo siku moja, siku ile ya kutisha, wanadamu hawatanunua wala kuuza. Tuyaonapo hayo ndugu yanatokea, elewa mwana wa Adamu yuko karibu kuja. Tuyaonapo hayo ndugu yanatokea, elewa mwana wa Adamu yuko karibu kuja. Changamka ndugu, uyaonapo haya magumu mazito yanayokuja, jenga imani yako kwake Bwana Yesu, yeye pekee anaweza. Changamka ndugu, uyaonapo haya magumu mazito yanayokuja, jenga imani yako kwake Bwana Yesu, yeye pekee anaweza. Jitahidi ndugu, siku hiyo ikifika, tudumu tukiitetea imani yetu, tukitetea bila ya kuteteleka. Elewa Bwana wetu Yesu yuko pamoja nasi, tukitetea bila ya kuteteleka. Elewa Bwana wetu Yesu yuko pamoja nasi. Changamka ndugu, uyaonapo haya magumu mazito yanayokuja, jenga imani yako kwake Bwana Yesu, yeye pekee anaweza. Changamka ndugu, uyaonapo haya magumu mazito yanayokuja, jenga imani yako kwake Bwana Yesu, yeye pekee anaweza. Changamka ndugu, uyaonapo haya magumu mazito yanayokuja, jenga imani yako kwake Bwana Yesu, yeye pekee anaweza.
Ni matumaini yangu ya kuwa umebarikiwa katika mfululizo wa hizo nyimbo mbili, na wakati huu sasa nipende kumkaribisha mwenyekiti, atatuongoza kwa kututambulisha hii ni kwaya gani na inatokea wapi na inafanya nini. Karibu mwenyekiti kwa ajili ya utambulisho wa kwaya yako.
Asante sana ndugu watangazaji pamoja na wasikilizaji katika kipindi hiki. Kwa majina ya kwanza ninaitwa Elias Grishon Mjalifu, ni miongoni mwa wanakwaya katika kwaya hii ya Miembeni Adventist Youth Choir ambayo inapatikana katika mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, kanisa la Miembeni.
Nipo na kiongozi mwenzangu ambaye ni katibu wa kwaya anayeitwa kwa jina la Yohana Masatu. Na kulingana na swali lako, napenda nikujibu kama ifuatavyo. Kwaya yetu ya Miembeni Adventist Choir ni kwaya ambayo imeanza mwaka 2017 ikiwa na takribani ya wanakwaya 30 na imepitia vipindi kadha wa kadha hadi kufikia sasa tulipo, na tunamshukuru Mungu. Kuna changamoto kadha wa kadha ambazo tulipitia, lakini hadi sasa tupo waimbaji 17 ambao wanamtumikia Mungu katika kwaya hii.
Naamini tumepata majibu mazuri kutoka kwa mwenyekiti wetu, na sasa tunaenda kupata wimbo mwingine, na baada ya hapo tutarejea tena kwa ajili ya mahojiano.
Kila nitafutapo amani katika maisha niishio, kwa marafiki, familia, hata kazi nizitendazo, hata nipatapo pesa, amani, furaha huja na kutoweka, maumivu utanda moyo wangu, nipate wapi furaha tele? Kila nitafutapo amani katika maisha niishio, kwa marafiki, familia, hata kazi nizitendazo, hata nipatapo pesa, amani, furaha huja na kutoweka, maumivu utanda moyo wangu, nipate wapi furaha tele? Furaha yapatikana kwake aliyeacha enzi akashuka duniani kunikomboa mimi dhambi, anifariji nipatapo huzuni, yeye tumaini langu. Furaha yapatikana kwake aliyeacha enzi akashuka duniani kunikomboa mimi dhambi, anifariji nipatapo huzuni, yeye tumaini langu. Vita, njaa, matetemeko, magonjwa, vifo kila mahali, hayo yote yaonesha mwisho wa yote umefika. Ndipo namkumbuka Yesu, mfariji wa wote wenye huzuni na waliovunjika mioyo, yeye huwapa furaha tumaini. Vita, njaa, matetemeko, magonjwa, vifo kila mahali, hayo yote yaonesha mwisho wa yote umefika. Ndipo namkumbuka Yesu, mfariji wa wote wenye huzuni na waliovunjika mioyo, yeye huwapa furaha tumaini. Furaha yapatikana kwake aliyeacha enzi Kunikomboa mimi dhambi, anifariji nipatapo huzuni, yeye tumaini langu. Furaha yapatikana kwake aliyeacha enzi, akashuka duniani kunikomboa mimi dhambi, anifariji nipatapo huzuni, yeye tumaini langu. Furaha yapatikana kwake aliyeacha enzi, akashuka duniani kunikomboa mimi dhambi, anifariji nipatapo huzuni, yeye tumaini langu.
Naamini tunaendelea kubarikiwa. Nikukumbushe tu ni Tumaini katika Sifa siku nyingine tena katika juma hili, na ni Dede TV TZ. Na sasa nigeuke kwa mwalimu. Tunaamini kwaya kama hii kuimba hivi sio kitu rahisi.
Ni kweli kabisa.
Ya, sasa kama mwalimu, kwanza natamani kujua kuhusiana na ujuzi ambao unaotumia. Kuna nyimbo lazima uzifundishe, haziwezi kutoka popote, lazima ziandaliwe. Kuhusiana na ujuzi wako binafsi, labda kuhusiana na kusoma muziki na ujuzi mwingine wa muziki ambao unaotumia kwa ajili ya kufundisha hii kwaya.
Asante. Ujuzi ambao niko nao ni kipaji halisia ambacho ninacho kama mwalimu, lakini pia sijapata mafunzo zaidi ya elimu, na ninao mpango wa kupata ujuzi zaidi, lakini pia nina mpango wa kwenda shule kwa ajili ya kupata uwezo wa kufundisha na namna nzuri ya kuimba kama ilivyo katika miongozo yetu ya uimbaji wa Kiadventista. Hivyo basi nina mipango kwa ajili ya kuendeleza hiki kipaji ambacho niko nacho cha uimbaji.
Okay, naona ni kazi kubwa ambayo unaifanya kwa sababu bado elimu haujaipata, lakini unaendelea kufanya hicho. Kipi ambacho unaona kwako huwa kinakutia moyo sana, japokuwa hujapata elimu, lakini bado unaendelea kuwa na nia ya kufanya kazi hii ya Mungu kupitia sehemu hii ya uimbaji?
Na tamanio langu ni kuwaona vijana wengi ambao tumekuwa tukiwaelekeza kuja kwa Yesu na wanapokuwa wanaingia ndani ya kanisa wawe ni moja watumishi ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa kupitia kwaya niliona kama ni sehemu moja wapo ambayo itaweza kuwasaidia vijana wengi kudumu ndani ya kanisa, na kama kwaya itakuwa ni sehemu moja wapo pia kama kituo cha malezi ndani ya kanisa. Kwa hiyo tamanio langu ni kuwaona vijana wengi wakijiunga na kwaya, maana kwaya itawasaidia kudumu ndani ya kanisa.
Tamanio lake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumsukuma, japokuwa hajapata elimu, lakini bado anaendelea kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kumtukuza Mungu. Karibu tubarikiwe na wimbo mwingine tena, na baada hapo tutarejea na kuzungumza na uongozi huu wa kwaya hii ya Miembeni Adventist Youth Choir.
Maisha ya duniani yamepoteza watu wengi, yametufanya kumsahau Mungu wetu. Wengi walifuata anasa za dunia hii na kumsahau Mungu wetu aliyetuumba. Wengi walifuata anasa za dunia hii na kumsahau Mungu wetu aliyetuumba. Ewe ndugu yangu, sikia wito wake Bwana anapokuita leo hii, urudi zizini mwake. Jikabidhi kwake Bwana, yeye ndiye kimbilio, akuita rudi nyumbani. Ewe ndugu yangu, sikia wito wake Bwana Anapokuita leo hii urudi zizini mwake, jikabidhi kwake Bwana, yeye ndiye kimbilio. Akuita, rudi nyumbani. Sauti yake e Bwana inakuita ndugu, usisite tena, fanya haraka. Wengi walifuata anasa za dunia hii na kumsahau Mungu wetu aliyetuumba. Wengi walifuata anasa za dunia hii na kumsahau Mungu wetu aliyetuumba. Ewe ndugu yangu, sikia wito wake Bwana anapokuita leo hii, urudi zizini mwake, jikabidhi kwake Bwana, yeye ndiye kimbilio. Akuita, rudi nyumbani. Ewe ndugu yangu, sikia wito wake Bwana anapokuita leo hii, urudi zizini mwake, jikabidhi kwake Bwana, yeye ndiye kimbilio. Akuita, rudi nyumbani. Ewe ndugu yangu, sikia wito wake Bwana anapokuita leo hii, urudi zizini mwake, jikabidhi kwake Bwana, yeye ndiye kimbilio. Akuita, rudi nyumbani.
Nashukuru kwa kuwa naamini bado upo pamoja nasi katika kipindi hiki cha siku hii ya leo. Na sasa huenda mwalimu au kwa mwenyekiti sasa ambaye anaweza katusaidia hili swali, kuna mtu ambaye amewatazama na amebarikiwa. Sasa najiuliza nawezaje kuwapata hii kwaya ya vijana wa Miembeni katika mitandao ya kijamii? Mnapatikana katika sehemu gani, kwa jina gani? Lakini pia tukifika katika eneo kanisani wapi, anafika katika mji gani? Lakini pia na mawasiliano ya simu, anawezaje kuwapata kwaya hii kwa ajili ya huduma?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa yetu ya Miembeni Adventist Youth Choir inapatikana mkoa wa Mara, lakini wilaya ya Bunda na kanisa la Miembeni SDA. Na kwaya hii ukitaka kuipata katika mitandao ya kijamii utatukuta pale YouTube ukiandika Miembeni Adventist Youth Choir utatupata, lakini pia Instagram utatupata pia kwa jina hilo la Miembeni Adventist Youth Choir, lakini pia TikTok utatupata kwa jina hilo la Miembeni Adventist Youth Choir. Na kwa nambari za simu ambazo tunazitumia kwa sasa, kwa mimi mwenyekiti, namba zangu ni 06 137 168 86. Nadhani kwa namba hizo unaweza kutupata kabisa, na tupo tayari kwa ajili ya utume popote pale tunaweza kwenda tukialikwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Labda mtazamaji anatamani kujua hadi sasa amepata hizi kazi kadhaa ambazo hadi sasa tumeshazisikiliza. Vipi hadi sasa mmetoa santuli ngapi? Pengine santuli mwonekano au santuli sauti, hadi sasa mmetoa kazi ngapi ambazo ziko tayari na mtazamaji anaweza akazitafuta na akazipata?
Okay, hadi sasa tumekwisha kutoa kazi moja ambayo ni ya Santuli Sauti ambayo tayari mtazamaji na msikilizaji anaweza kuipata.
Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha juma hili cha Tumaini katika Sifa kutoka katika channel yetu hii ya Dede TV TZ. Na siku ya leo tunaenda katika kuhitimisha kipindi chetu hiki kizuri, na ulikuwa na mwongozaji mwenzangu ambaye anafahamika kwa jina la Nelly Robert pamoja na mimi Joseph Alfred. Ulikuwa na kwaya nzuri kabisa ya vijana ya kanisa la Waadventista wa Sabato Miembeni. Na sasa tunaenda kukuacha na wimbo unaosema Sabato, ikiwa ni utambulisho muhimu sana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Karibu sana ili uzidi kubarikiwa, na karibu katika kipindi kingine cha Tumaini katika Sifa. Nimkaribishe mwalimu wetu atuongoze kwa ombi, na baada hapo basi tutakuwa na nafasi nzuri ya kusikiliza wimbo wetu wa mwisho wa siku ya leo.
Tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza hiki kipindi hata sasa tunahitimisha. Ukae pamoja nasi tena kwa siku nyingine, ni katika jina la Yesu, amen.
Twaikumbuka siku ya leo, ni pekee kwake Mungu. Kumbukumbu ya uumbaji wetu ni Sabato iliyo takatifu. Twaikumbuka siku ya leo, ni pekee kwake Mungu. Kumbukumbu ya uumbaji wetu ni Sabato iliyo takatifu. Haleluya, wastahili Mungu wetu kwa kutupatia siku hii ya Sabato. Tumekuja kukutana na wewe Bwana, usifiwe Mungu wetu. Haleluya, wastahili Mungu wetu kwa kutupatia siku hii ya Sabato. Tumekuja kukutana na wewe Bwana, usifiwe Mungu wetu. Malaika mbinguni humsifu, haleluya, Mkombozi aliyeiumba Sabato, wanamsifu kwa furaha na unyenyekevu, usifiwe Mungu wetu. Malaika mbinguni humsifu, haleluya, Mkombozi aliyeiumba Sabato, wanamsifu kwa furaha na unyenyekevu, usifiwe Mungu wetu. Haleluya, wastahili Mungu wetu kwa kutupatia siku hii ya Sabato. Tumekuja kukutana na wewe Bwana, usifiwe Mungu wetu. Haleluya, wastahili Mungu wetu kwa kutupatia siku hii ya Sabato. Tumekuja kukutana na wewe Bwana, usifiwe Mungu wetu. Haleluya, wastahili Mungu wetu kwa kutupatia siku hii ya Sabato. Tumekuja kukutana na wewe